From Garissa, let's head to Kiambu County, where thousands of residents in Juja are grappling with worsening transport challenges as heavy rains continue to pound the region. The 6-kilometer road linking Teta, Matangini, Zone T and Kimbo villages to the Thika Superhighway has deteriorated into a muddy pothole-filled stretch that has become almost impassable. The vital route serves more than 25,000 residents and is a key link for local trade and daily commuting. Motorists have reported frequent vehicle breakdowns and rising maintenance costs, while matatu operators have been forced to raise fares to offset the damage to the vehicles.
I don't know what the government is doing about this, because whenever you talk to these big people, they are saying, Mara ni ya Kura, I don't know, Kera, others say it's county. We don't care. All we care is the road to be done. We are Kenyans and we are suffering.
Tuliahidiwa na gavana mwenyewe itashughulikiwa kabla Disemba. Mi naona hii ni mvua iko juu, mmejionea ile mashimo iko barabara hii. Tunasema hata ikiwa ni hiyo Disemba, kwa nini asikalete hiyo mashini yake angalau ifunike funike hii mashimo iko huku, tupunguze gharama kidogo mpaka wakati ule wataona wako tayari kutuwekea lami. Shida ya Wanjiku si kujua kama ni county government inatengeneza barabara au ni national government, sababu akilipa ushuru inaendaka kwa kikapu moja.
Wasikizane wote, wenye wako huku chini, wenye wako juu, ili ndivyo wenye wako huku chini ndio lazima waendee usaidizi huko juu, wasikizane wote wote, ndivyo tusaidike sisi wote. So tunaweza omba hata mheshimiwa wetu Koimburi, kama tu unaweza ingililia hii maneno ya hii barabara tu isukume, at least hizo terms zimeenda 5, tuone kenye tutakuwa tukisema mheshimiwa wetu amefanya na serikali yetu imetutendea.
There is a fresh